Anaitwa talaka, mwanamume ndo anaacha, na hii ni sababu, kwa sababu yeye ndo anaoa na yeye ndo maana amepewa ile jambo la kuacha. Sababu ni nyingi, inategemea. Sababu mwanamume anaweza akamwacha mkewe, labda pengine ana tabia zisizokuwa nzuri, au pengine maisha yao wanaishi katika maisha ambayo sio kuwa mazuri, au pengine dini yake ni mwanamke ambaye ni ghairu mustaqimatun fi diniha, yani hana msimamo katika dini, anaacha sala, wakati mwingine anatoka nje barabarani nywele yake iko wazi.
Ndio. Binti yake ana msimamo.
Mwanamume baada ya kutoa mawaidha na saha mbalimbali, vikao vya wazazi, amefanya jitihada zote, lakini mwanamke akawa ni yule yule, abadiliki. Kwa hiyo wakati mwanamume anaweza akatoa talaka. Mwanamume anaweza akatoa talaka labda pengine amemfumania mkewe kwenye njia za uzinifu na wanaume wengine. Sasa ile mwanamume asionekani kwamba ni dayuthi, anaweza akatoa talaka katika njia kama hiyo. Au pengine mwanamume amegundua kwamba mkewe amemuingizia mtoto ambaye si wa kwake, kisha akanasibishwa kwake yeye, kaja kuligundua hilo. Hizi zote ni sababu ambazo zinaweza zikampelekea mwanamume kutoa talaka na akamwacha mke wake katika ndoa.
Naam, ni kwamba Sheikh Issa, ni kwamba tumeelewa basi namna gani ambapo talaka inaweza ikatoka na nani ambaye anaitoa talaka, lakini tunataka tufahamu kwanza kuna aina ngapi hapa za talaka?
Aina za talaka inategemea. Ukisema aina ya talaka kwa ujumla itakuwa bado hatujaingia kiundani aslan, sababu talaka inategemea yani anwa'i talaqi bi'tibari alfadhi. Kuna aina ya talaka kwa kuzingatia matamshi, hicho ni kipengele. Alafu kuna aina ya talaka bi'tibari hukmi, kwa kuzingatia hukumu. Alafu vile vile kuna aina ya talaka kwa kuzingatia athari ya mipangilio ilivyopangiliwa. Kwa hizi njia zote tatu zina aina yake. Sawa? Tukilichambua hilo, aina ya talaka kwa kuzingatia matamshi. Talaka aslan kwanza ni matamko, ni neno analosema mume. Sawa? Talaka inaweza kuwa matamshi, kadhalika inaweza ikawa maandishi, kadhalika inaweza ikawa ni kumwagiza mtu. Lakini neno linaweza likawa nini? Likawa talaka. Kama jinsi kuoa, ndoa ni matamshi. Ni mume anaambiwa umekubali kumuoa, na yeye anasema nimekubali. Yale matamshi ndio yanafanya ndoa inafanyaje? Inakuwepo. Na matamshi vile vile ndio yanavunja ndoa. Sasa haya matamshi aina yake imegawanyika sehemu mbili. Kuna matamshi ambayo yako sarih, yako wazi, hayangoji kuchambuliwa. Mfano kama mume anamwambia mke nimekuacha. Sawa? Umeachika, wewe si mke wangu tena. Haya maneno hayasubiri kuwekwa wazi. Hii ni aina ya kwanza ya talaka kwa kuzingatia matamshi. Aina ya pili ya talaka kwa kuzingatia matamshi ni alfadhul kinaya, ni matamshi ya kinaya. Yani mwanamume ameyazungumza maneno lakini hayako wazi aslan, kama vile mume anaweza akamwambia mkewe chukua virago vyako au chukua vya kwako vyote nenda kwenu. Sawa? Hii hatutohesabu moja kwa moja kwamba ni talaka. Mpaka tumuulize huyu mume, ulipoyazungumza yale maneno ulikusudia nini? Nia yako ilikuwa kumwacha au nia yako ilikuwa nini? Akisema nia yangu mimi nilikuwa kumwacha, imeshakuwa talaka. Lakini nia yangu mimi nilikuwa nataka aende akafunzwe na wazazi wake kidogo, apewe adabu, bado ndoa ingaliki. Sasa hii ni aina ya talaka katika matamshi. Iko aina mbili. Kuna matamshi ya wazi akiyatoa mwanamume inakuwa talaka, na kuna matamshi mengine ni ya kinaya, mpaka tumuulize mume nia yake ilikuwa nini kuyasema yale. Hii ni aina, njia ya kwanza. Njia ya pili katika aina ya talaka ni aina ya talaka kwa kuzingatia hukumu ya talaka. Hukumu ya talaka na yenyewe na aina mbili. Kuna talaka, kuna hukumu ambayo ni jaiz, inaruhusiwa kisheria, na kuna hukumu nyingine ambayo ni mahadhura. Ni mahadhur, imekatazwa. Kuna talaka ambayo Dini.